Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa EDigital. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. Na kati ya habari ambazo tupo nazo siku ya leo ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ambaye amehudhuria tukio la kufunga bonanza la kupinga rushwa kwa wanafunzi wa shule za sekondari katika uwanja wa JK Youth Park Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Lakini pia alitoa hotuba ya kusisitiza umuhimu wa kupambana na janga la rushwa ambalo limeenea hasa barani Afrika na kutoka kwa wananchi wa kawaida hadi kwa viongozi wa umma. Lakini pia ameweza kuelezea juu ya klabu za kupinga rushwa ambazo zimeanzishwa katika mashule kwa lengo la kuelimisha vijana kuhusu madhara ya rushwa. Lakini pia bonanza hilo lilijenga kuhamasisha juhudi za kupinga rushwa na kujenga utambuzi kwa vijana tangu wakiwa wadogo ili wasiwe sehemu ya tatizo hilo wanapokuwa viongozi wa baadaye. Katika hafla hiyo ametoa zawadi kwa washindi wa michezo na kuahidi kufanya ziara katika shule za sekondari ili kutoa elimu zaidi na kujionea hali halisi ya mazingira ya elimu.
Ni kweli kwamba moja ya ugonjwa mkubwa ambao unalitesa bara la Afrika ni pamoja na rushwa kubwa ambayo imekithiri, na ni rushwa ambayo inazagaa kutoka kwa watu wa kawaida mpaka viongozi wa umma waliopewa dhamana. Klabu za kupinga rushwa zimeasisiwa ili ziweze kuweka pamoja vijana na hasa wanaosoma katika masekondari mbalimbali ili waweze kuanza kutambua mapema dhambi, athari za rushwa katika maendeleo ya nchi yoyote iwayo. Na kwa mantiki hiyo, mnachokiona leo ni TAKUKURU, taasisi hii kubwa imeamua sasa zile clubs zote ambazo zinapinga rushwa katika masekondari ya mkoa wa Dar es Salaam ziweze kuletwa pamoja na kuweza kushiriki kama sehemu ya upendo, kama sehemu ya kujitambua na kama sehemu ya wao kuja kuwa wazalendo. Ndugu zangu, niweze kukiri kwamba rushwa ni adui mkubwa sana wa maendeleo. Mara nyingi katika kila baadhi ya maeneo, katika ajira na katika vitu vingine, rushwa ikitawala ni rahisi kupata viongozi wasio sahihi katika taifa na ambao hawawezi kuona hata kidogo mateso ya wananchi katika nchi zao. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameruhusu kwa namna pana kuhakikisha tunakuwa na clubs mbalimbali katika mashule haya ili kuwaweka pamoja vijana. Na hivi punde pia kuna clubs zingine zimefunguliwa, si tu TAKUKURU, lakini pia wenzetu wa TCRA nao wamefungua clubs mbalimbali katika masekondari ili kuwaruhusu wanafunzi kukabiliana na masuala ya mawasiliano na hasa pia katika jambo jingine la masuala ya cyber waanze pia kuyaelewa mapema. Kuna umuhimu mkubwa sana kutumia michezo karibu kwenye kila jambo ambalo nataka vijana waitikie au kuwe na mwito mkubwa kwa vijana ambao unawalenga. Ukitaka kutoa elimu yoyote ile kwa vijana, tumia michezo. Michezo pia ni chambo kubwa sana. Ukitaka jambo pia liwafikie vijana, tumia sanaa. Sanaa ni kivutio kikubwa sana. Ukitaka pia vijana waweze kushiriki katika jambo fulani, weka jambo ambalo unadhani litawaweka pamoja. Ndio maana narudia kwamba michezo kwa leo imetumika kama chambo, lakini faida za michezo ni nyingi ambazo nyie mwazijua zaidi. Na mwisho, naomba tu niwatangazie kwamba baada ya kuhamasika hapa leo tumepata elimu mpya na ambayo muda sio mrefu tutazindua mashindano rasmi ambayo yatakuwa ni ya watani wa jadi ya Simba na Yanga katika shule zote za sekondari za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tutaanza huko masekondarini, tutashindana kama Simba na Yanga ili kuweza kupata watu wazuri zaidi katika mkoa wa Dar es Salaam. Na hapo tutaalika pia klabu kubwa za Simba na Yanga ziweze kuanza kuona vipaji vilivyopo kwa wanafunzi wa sekondari. Kwa hiyo nihitimishe tu kwa kusema rushwa ni adui wa haki. Rushwa ni adui wa maendeleo. Rushwa ni adui wa kupata viongozi wazuri wanaoweza kung'amua fursa na kusolve matatizo ya watu. Nitumie platform hii kuwaeleza vijana hawa ambao wapo hapa leo kwamba wasiishie kucheza mpira. Mpira umetumika kama chambo ya kuweka pamoja kwa agenda moja tu ya kataa rushwa kwa maendeleo ya taifa lako.
Siku zote ambayo baraza kanafanyika tulikuwa tunatoa elimu, afisa TAKUKURU alikuwa anatoa elimu na tulikuwa tunawaambia vijana mambo mbalimbali. Moja na kubwa, wafahamu umuhimu wa wao kushiriki kuzuia vitendo vya rushwa. Kuzuia vitendo vya rushwa sio kazi ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, sio kazi ya TAKUKURU wenyewe, ni kazi ya kila mwana Ilala, ni kazi ya kila mwana Dar es Salaam, ni kazi ya kila Mtanzania. Kwa hiyo tunataka vijana watambue ubaya wa rushwa na wasiwaishie hapo tu, waende mbele zaidi kwamba wanapokutana na vitendo vya rushwa wasinyamaze, wawe wahusika wakubwa katika kuzuia vitendo vya rushwa, kusema, kukemea, kushutumu, kuzuia, kutoa taarifa na mambo kama hayo.
Naam, niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka pale ninaposema bye bye. Let me see you next time. Bye bye.